Mtazamaji wa TBC1, leo katika Besera nimetembelea katika maonyesho ya uchoraji ambapo yamefanyika hapa nchini Tanzania. Ni maonyesho ya kimataifa yakihusisha nchi ya Tanzania lakini na nchi zingine kutoka ule ukanda wa Gulf ambapo ni kama nchi sita hivi. Maonyesho yamekuwa ni mazuri sana na nimepata bahati ya kuzungumza na watu mbalimbali wakielezea maonyesho haya, na hebu tuwasikilize hebu tuone pengine wamevutika kwa kiasi gani na maonyesho haya ya mwaka huu. Adrian, hayo kwanza inaitwa ni maonyesho gani?
Haya yanaitwa Kiungo Gulf Tanzania International Art Exhibition. Ni maonyesho maalum yanayoshirikisha wasanii wa nchi saba, nchi sita za Umoja wa Gulf, wanaita Gulf Cooperation Union au Gulf Cooperation Council GCC, ambayo ni Kuwait, Qatar, Oman, Bahrain, Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu au nasema United Arab Emirates, na Tanzania tukiwa wenyeji. Sasa haya ni maonyesho ya kwanza kabisa kwa nchi hizi sita zinazounda umoja huu kufanyika Afrika, na Tanzania tukipata bahati ya kuwa wenyeji. Kwa hiyo tumepokea wasanii 15 kutoka nchi hizo za Uarabuni, lakini tuna wasanii pia 20 wa ndani ya nchi, 12 wakitoka Tanzania bara na 8 wakitoka Zanzibar. Kwa hiyo ni maonesho ya kihistoria kusema ukweli. Na yamekuwa kiungo kama jina lenyewe linavyosema. Tumeipa jina la kiungo kwa sababu ya kuunganisha. Yaani ni maonesho daraja ambayo yanaunganisha upande mmoja wa bara na upande mwingine. Unajua kiungo ni daraja, kiungo kwenye mpira ndio anaunganisha kati ya wachezaji, lakini hata kwenye chakula kiungo ndio kinaleta ladha. Kwa hiyo tumekubaliana kuwa na jina la kiungo kwa sababu ya kuchochea haya mahusiano ya kiutamaduni na sanaa, lakini vile vile kuongeza nguvu katika masuala ya utalii, kwa sababu tunaamini nchi hizi kuja Tanzania pamoja na masuala ya sanaa, lakini kuna utamaduni kuna utalii wa kiutamaduni. Kwa hiyo tunayo furaha kubwa kwa kufanya maonyesho haya, lakini vile vile lazima tushukuru serikali. Haya yote yanatokea kwa sababu nchi yetu inafunguka. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anaifungua nchi, anaitangaza nchi kupitia njia mbalimbali ikiwemo filamu ya Royal Tour. Haya ndio yanapelekea hata sisi tukifanya mawasiliano na wenzetu kule wanakuwa na hamu ya kuja Tanzania. Kwa sababu mtu mmoja anaweza kujiuliza kwa nini wachague Tanzania, wasiongeenda nchi yote tu ya Afrika, lakini wamekuja Tanzania kwa sababu nchi yetu sasa iko katika mawasiliano mazuri na nchi nyingine. Maonyesho haya yamefanikiwa. Nasema yamefanikiwa kwa sababu mwitikio wa wasanii umekuwa mkubwa, hata wa ndani, lakini vile hamu ya Watanzania kuyaona pia imekuwa kubwa. Tumekuwa tunapokea simu nyingi kutoka sehemu mbalimbali kutupongeza na wengine kuonyesha hamu ya kujua zaidi kuhusu maonyesho haya. Kwa sisi kama Shirikisho la Sanaa za Ufundi Tanzania tunayo faraja kubwa, na tuseme tu kwamba tumejipanga na tumeungana na wenzetu katika kuongeza na kuimarisha ushirikiano wetu na nchi hizi za Uarabuni.
Lakini na nchi nyingine ili kutimiza malengo au madhumuni mahususi ya shirikisho ya pamoja na mambo mengine, lakini kuunganisha wasanii wa sanaa za ufundi wa Tanzania na wasanii wengine. Wasanii wanapata fursa ya kupata uzoefu kutoka kwa wenzao. Ukiangalia kati ya wasanii waliokuja kutoka Uarabuni ni watu wazito. Mmoja kwa mfano alikuwa balozi wa Kuwait nchini Kenya kwa miaka 3. Amestaafu, sasa hivi anachora. Mwingine alikuwa ni rais wa vyuo vikuu vya Qatar, naye yumo kwenye msafara. Lakini kiongozi wao ni rais wa shirikisho la sanaa za ufundi la Kuwait, ambaye pia ni mwenyekiti wa umoja wa mashirikisho ya sanaa za ufundi wa nchi za Kiarabu. Lakini vile vile ni makamu wa rais wa chama cha sanaa za ufundi cha dunia ambacho makao makuu yake yako Uholanzi. Na tumefuatilia hata profile zao ziko vizuri, ni watu ambao kazi zao ziko kwenye gallery kubwa sana duniani. Kwa hiyo kwa sisi ni ugeni mzito, lakini pia tunashukuru support ya serikali. Katika jambo hili tumeshirikiana vizuri sana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, mbunge ambaye ni waziri wa wizara yetu, amekuwa bega kwa bega na sisi kwenye jambo hili. Wakati linaanza na mpaka linaisha. Yeye ndiye amekuwa mgeni rasmi katika uzinduzi, lakini ameshirikiana na sisi katika maeneo mbalimbali, ikiwemo kutuma wawakilishi wa wizara katika mchakato mzima wa kufanikisha jambo hili. Hadi airport tulikuwa na kurugenzi ya wizara, lakini pia BASATA, Baraza la Sanaa ya Taifa, lakini Makumbusho ya Taifa pia, wote tumeshirikiana nao vizuri. Yaani hii inatupa moyo kwamba serikali kwa kweli imekuwa bega kwa bega na sanaa hii za ufundi, tofauti na wasanii wengi wanavyodhani kwamba labda wanatengwa, labda serikali inaangalia sanaa fulani fulani tu, lakini sio sanaa za ufundi. Lakini kwa kupitia jambo hili kwa kweli imedhihirika kabisa kwamba tuko pamoja. Na pamoja na maonesho haya tulipata pia fursa ya pamoja wasanii hao wageni na hao wa ndani kufanya ziara ya kutembelea mji mkongwe wa Bagamoyo. Wamejionea vitu mbalimbali ikiwepo kituo cha wasanii pale Old Market, lakini walienda pia kwenye chuo chetu cha sanaa na utamaduni TASUBA, ambapo walikaa kwa muda mrefu pale kujifunza, kuongea na wanafunzi na kutoa mawaidha kidogo. Lakini baadaye siku iliyofuata Jumapili kulikuwa na washa ya pamoja, wasanii wote wa nchi za Kiarabu na wa Tanzania tulikaa pale kijiji cha Makumbusho kuchora pamoja. Hii kwenye sanaa inaongeza chachu ya ushirikiano na ukaribu, tulibadilishana uzoefu, wao hata kiumri, wengi wao ni watu wazima na wana uzoefu mkubwa. Kwa hiyo tulibadilishana hata mbinu za kufanya kazi za uchoraji, jambo ambalo wasanii wetu walilifurahia sana, na kwa kweli tumenufaika sana na ujio wa wageni hawa.
Ni nini ambacho kimewavutia zaidi baada ya kuziona picha zilizochorwa na wasanii wa Tanzania?
Kwanza wao wamevutiwa zaidi na uhalisia, matumizi ya rangi, lakini aina ya uchoraji, kwa sababu kila mtu ana staili yake. Lakini wengi wamevutiwa na namna kazi za wasanii wetu zinavyoakisi maisha yetu ya Kiafrika, na wao wamejifunza. Kwa mfano kuna mchoraji mmoja, yeye anachora maandishi, lakini tulipokuwa pale kwenye workshop akachora zile nyumba za kienyeji pale. Kwa hiyo akasema bana, ujio wangu utabadilisha hata mtindo wangu wa uchoraji. Kwa hiyo amevutiwa. Kwa mfano wasanii wa Zanzibar wengi wamechora ina wale akina mama.
Lakini wengine wamechora magofu mitaa ya Zanzibar. Kwa hiyo wamevutiwa sana, na hiyo pia imepelekea hata wao pia kufanya ziara ya kutembelea mji wa Zanzibar, kwa sababu sanaa imeunganisha hali halisi ambayo iko katika nchi yetu yani.
Ni kwa kiasi gani sasa pengine maonyesho haya yatafungua ule utalii, ambapo nyuma yangu hapa naona kuna michoro mbalimbali ambayo inaonyesha moja kwa moja ni useme zile mbuga zetu za wanyama, na unaona wanyama ni wengi. Kwa kiasi gani pengine wamevutiwa pengine kuja kutembelea sasa na pengine kuwavutia wengine?
Maonyesho haya sisi tunachukulia kama ya mwanzo, kama pilot. Lakini wamevutiwa sana na utalii. Muda tu wa kutosha tukafanikiwa tu kwenda Bagamoyo kwenye utalii wa kihistoria na wa kiutamaduni, lakini wengi walikuwa na hamu kubwa ya kutembelea mbuga. Na wameonyesha matumaini na nia ya kuendelea zaidi na mpango huu. Na sisi tunajipanga kama shirikisho, lakini vile vile wizara, Mheshimiwa Waziri alinipigia simu ya kunipongeza, lakini akaonyesha commitment ya serikali kwamba tuko pamoja na natamani jambo hili lifanyike kuwa kubwa zaidi. Hata juzi wakati wa chakula cha jioni ambao Mheshimiwa Waziri Dr. Pindi Chana alikuwa mgeni rasmi, alizungumza na mabalozi pale kwamba natamani jambo hili liwe na mwendelezo. Kwa hiyo tunajipanga kukaa pamoja ili iwezekane jambo hili liwe kubwa zaidi na tulipanue, lipate muda, lipate bajeti nzuri, ili mwisho wa siku wanapokuja wanakuwa na program nzuri ya kutembelea vivutio zaidi. Wametembelea Bagamoyo, wametembelea Zanzibar, lakini wanataka vivutio zaidi hasa vya utalii wa mbuga zetu, waone wanyama wetu, na kwa kweli wameonyesha hamu kubwa sana ya. Kwa hiyo tunajipanga kutanua zaidi wigo na kutoa mchango wetu kwenye masuala ya utalii, kwa sababu sanaa na utalii, sanaa, utamaduni na utalii ni kitu kimoja.
Na Watanzania wanaokuja kuziangalia hizi picha wao wanaondoka na ujumbe gani?
Ujumbe mmoja ambao wengi wameondoka nao ni thamani ya kazi. Wamekuta kuna picha zinauzwa bei ya maana tu. Kuna picha hapa mpaka dola 3,000. Dola picha bei rahisi hapa ni dola 400 na zinanunuliwa. Kwa hiyo Watanzania wengi wameonyeshwa na shauku kwamba kumbe sanaa ina thamani kubwa. Na wameleta watoto na wengi wameonyesha kama kutaka kuomba kufundishwa watoto wao. Kwa sisi kwetu hii inatupa faraja kama jamii inakubali tunachokifanya, kama jamii inakubali sanaa hii, na hilo ndio limekuwa kilio kikubwa sana kwetu. Art appreciation ilikuwa ndogo sana miongoni mwa Watanzania, lakini sasa inaanza kukua. Hii ni faraja kubwa sana kwetu. Wengi ambao wamehudhuria kwenye maonyesho haya baada ya kufunguliwa walikuwa ni Watanzania, na hii kwetu ni mafanikio.
Na ni na ni kwa kiasi gani pengine sanaa hii imekuwa ni biashara sasa?
Hii sanaa ni biashara, kwa sababu lengo kubwa ni wasanii wanufaike na waendeshe maisha yao na familia yao kupitia sanaa hii. Na Mheshimiwa Waziri mwenyewe alifurahi sana kusema kweli alivyoona kazi nzuri, na akahimiza kwamba kwa namna ambavyo mlivyojipanga na namna wateja wanavyokuja kununua hizi kazi, nafarijika kama waziri kuona kwamba sanaa sasa hii inaenda kwenda kuwa mkombozi wa Watanzania wetu, Watanzania wengi. Na kama unavyojua ukishakuwa msanii basi kilio cha ajira kinakuwa hakipo. Kwa hiyo tumefanikiwa kwa hiyo.
Naona kama wananyofoa hasa sanaa hii ya uchoraji, manake wanapokuja wageni, manake wanasema na mwenyeji apone.
Kuna kipindi niliongea na balozi wetu wa Tanzania nchini Kuwait, wakati huo akiwa Madam Aisha Mol. Aliniambia, alinitafuta na kuniambia, bwana, huku soko la sanaa zenu ni kubwa sana. Uchoraji, sanaa ya uchoraji, sanaa ya uchongaji, soko ni kubwa, bidhaa zinanunuliwa kwa bei ya juu sana. Kwa hiyo yeye alikuwa kule na kaona mwenyewe, akapata huo mshangao. Kwa hiyo alikuwa ananihimiza tuangalie namna ya kujenga ushirikiano ili ku access ile soko la kule. Kwa hiyo kiwa soko, maonesho haya yanaenda kufungua biashara kubwa sana kati ya sanaa zetu za uchoraji, uchongaji, hata nguo zile za ubunifu kwa nchi hizi za Uarabuni. Na pamoja na hayo maonesho, lakini tumepublish catalog, kitabu ambacho kazi zote ambazo zimeshiriki kwenye maonesho haya zimo kwenye hiyo catalog. Na hichi kitabu kimechapwa kule Uarabuni na kimesambazwa katika nchi zote, na of course na sisi Tanzania. Kwa hiyo kupitia kitabu hichi basi sanaa zetu sasa zinaanza kuonekana na katika soko la hizi nchi za Uarabuni. Na wakati wa maonesho haya tumetengeneza database nzuri ya wasanii wetu, tukachanganya kazi data yao kwa ajili ya kuendelea kutangaza, kwa sababu lengo kubwa ni kutangaza sanaa zetu katika hizi nchi za Uarabuni. Na tuko kwenye mipango, lakini huwezi kujua, inshallah siku moja wasanii wetu nao watapata bahati ya kwenda kule na kufanya maonyesho makubwa zaidi kwa ajili ya kuaccess soko la kule ambalo ni kubwa sana, tofauti na ambavyo tulikuwa tunafikiria hapo awali.
Okay. Mwisho unawaambiaje sasa wasanii wa Tanzania hasa wachoraji?
Mwisho, rai yangu kwa wasanii ni kufanya kazi nzuri. Hilo la kwanza, kufanya kazi nzuri, lakini kujitokeza. Inapotokea fursa kama hizi, basi wawe tayari na wao wamejiandaa, sababu changamoto kubwa ambayo tulikuwa tumeipata, tulitangaza mara ya kwanza, lakini mpaka tukaja mara ya pili mwitikio ulikuwa sio mkubwa sana. Mwingine anakwambia, maana katika mahitaji ambayo washiriki watakiwa wawe nayo ni pamoja na wasifu. Unaona? Pamoja na wasifu. Lakini wasifu wengi wakawa hawana. Unabaite picha yako na wasifu wako, anachukua muda mrefu sana kuleta. Lakini pia na ubora wa picha zile ambazo upigaji wa picha pia. Kwa hiyo niwaombe kwamba wakati wote wao wamejiandaa. Fursa huwa haingoji mtu. Wafanye kazi nzuri, lakini watengeneze profile zao vizuri. Lakini vile vile watumie mitandao ya kijamii vizuri pia, kwa sababu hata wenzetu wote ambao wamekuja wana kurasa zao kwenye mitandao ya kijamii. Ukimuuliza tu nani, anakuambia mtu fulani, anakupa jina. Ukiingia kule unaona kazi zake na matukio ya sanaa ambayo ameyafanya. Lakini kwetu hali kidogo ilikuwa tofauti. Kwa hiyo niwaombe wakati wote wao wako tayari, profile ziwe tayari, picha zao ziwe tayari. Mtu akwambia naomba utume profile yako iwe mara moja. Ni kama vile mwanafunzi aliye graduate ukiambia tuma CV, anakuwa yuko tayari. Kwa hiyo ndio wito wangu. Lakini kuhusu kazi za wasanii wetu ni nzuri na hata wageni wetu wamezipenda sana. Na wakati wa ile washa pamoja walikuwa wanaonyesha hamu ya kujua tekniki ambazo wasanii wetu wanazitumia.
Unaitwa nani?
Thomas Januari.
Thomas, kwenye maonyesho haya ya kimataifa wewe umeleta nini?
Kwenye maonyesho haya ya kimataifa mimi nimeleta sanaa ya uchongaji.
Okay, watu wamevutiwa kwa kiasi gani na sanaa yako ambayo umeileta?
Nafikiri kwanza nimevutiwa kwa kiasi kikubwa. Jambo la kwanza, maonyesho haya kwanza imehusisha sana picha za uchoraji. Kwa hiyo kwenye kazi ya uchongaji naweza kusema hata kwenye mule kwenye catalog. Kwanza ni kazi zangu mimi tu pekee ambazo zipo kwenye ile catalog.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine naweza kusema kazi zangu mimi zipo vizuri sana, ndio maana zipo kwenye hii catalog. Sababu wengi tulioshiriki kwenye haya maonyesho wengi ni wachoraji. Kwa hiyo mimi nimewakilisha wachongaji kwa 100% naweza kusema. Sababu kazi ya uchongaji kwenye ile catalog nipo mimi tu, kazi zangu mle ndani zipo.
Ni kwa kiasi gani sasa maonyesho hayo pengine yatasaidia kuitangaza kwanza nchi, hasa kuvutia watalii?
Kwanza mimi nafikiri nchi kama nchi sisi kwanza ni mabalozi, kwa sababu kazi yenyewe inajieleza. Kwa sababu maonyesho haya yameshirikisha mataifa mbalimbali katika hizi falme za Kiarabu. Naamini kama nchi sisi wasanii na kazi zetu zitajulikana sana katika hizi nchi za Kiarabu. Na vile vile watatambua kwamba kumbe Tanzania kuna sanaa zinazalishwa hasa hizi za uchongaji na nyinginezo kama picha. Kwa hiyo sisi wasanii kwa namna moja au nyingine nafaa kuangaliwa sana, ambao tunajishughulisha na hii kazi, kwa sababu sisi ni mabalozi ambao tunatangaza nchi kupitia hizi sanaa za uchongaji. Naam.
Ni rahisi kweli sanaa yenu hii kupenya kwenye masoko makubwa kama haya?
Mimi nafikiri ni rahisi kupenya pale ambapo kwanza kama serikali yenyewe itaweka mazingira mazuri ya hii kazi zetu, kwa maana sisi wasanii kuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi, kuwa na sehemu kwa mfano kama sisi wasanii ya kuonyesha kazi zetu, kwa maana kama gallery. Kwa sababu kwanza sisi wasanii changamoto kubwa ambayo tunapambana nayo au tunakabiliana nayo, hatuna zile gallery sisi wasanii za kufanya kazi tukawa tunazionyesha pale. Unakuta wasanii wengi aidha tuko mikoani, tupo wilayani, tuko vijijini. Kwa hiyo sasa mpaka ule msanii wa kijijini kule afikiwe ni ngumu sana. Lakini kama tunakuwa na gallery, kwa maana kwamba kama nchi itakuwa na gallery, kwa mfano kama za kitaifa, kwa kuanzia hata tukafanya labda kila mkoa ukawa na gallery, itakuwa ni rahisi hata kwa taifa kutambua mahala fulani kuna wasanii, na hata wateja kwa mfano wanapokuja ni rahisi kuelekeza mahala fulani kuna gallery. Kwa hiyo akifika pale ni rahisi kukuta sanaa za wachongaji na wale wasanii kujulikana na zile kazi vile vile kujulikana. Lakini kwa ukosefu wa gallery inapelekea sisi wasanii kwa kweli kutotambulika, sisi wasanii pamoja na kazi zetu kwa ujumla. Kwa hiyo tunaweza tukawa na vitu vizuri lakini tukashindwa kutambulika na kuonekana kwa vile hatuna sehemu zile za kuonyesha.
Ujumbe wako pengine kwa wasanii hasa wachoraji na wachongaji kuchangamkia fursa hizi zinapotokea za nini kufanya kuonyesha nasema bidhaa zao, yani kwenye maonyesho makubwa kama haya, kujitokeza kwa wingi.
Ujumbe wangu kwanza, sisi wasanii katika hivi vyombo vyetu ambavyo vinasimamia kwanza sekta ya uchongaji, kwa maana tuna baraza sanaa, tuna shirikisho la sanaa na tuna chama kama sisi wasanii cha WASAWATA. Hivi naamini kwanza walete msukumo kwa maana kwamba kutoa zile taarifa zile sahihi kwa wale wachongaji kule, kwa sababu wengi unakuta huko vijijini. Hasa msanii wa kijijini kule ili apate taarifa inatakiwa hivi vyama vyenyewe au haya mashirikisho yenyewe zipeleke taarifa kule. Lakini hizi taarifa hizi zifike, maana hivi vyama au mashirikisho inabidi yawezeshwe ili kupeleka taarifa kule kwa wasanii kule. Kwa hiyo nafikiri kama hizi taarifa zitafika kwenye mashirikisho, kwenye vyama kule, wasanii watafikiwa na zile taarifa na itakuwa ni rahisi wale wasanii kushiriki yale maonyesho ya zile fursa mbalimbali zinazokuwa zinajitokeza. Kwa hiyo wito wangu ni huo kwa mashirikisho, vyama kutoa zile taarifa sahihi, kwa maana kwamba na hili shirikisho la nini ili baraza letu la sanaa taifa ili BASATA, kwa maana kujenga yani kama timu moja hivi ambayo yenyewe itakuwa kwamba taarifa inapokuja moja kwa moja inafikia wasanii kule waliko. Mfano kama sisi kwenye halmashauri kwetu tunakuwa na maafisa tamaduni. Inatakiwa kwa mfano kama taarifa zinapokuja basi kule wilayani zile inafika taarifa kwa wale maafisa tamaduni, na wenyewe watakuwa wanatambua wasanii kule, watakuwa wanafikiria taarifa na mwisho wa siku watakuwa wanashiriki yale matamasha, yale maonyesho yanayokuwa yanafanyika.
Naitwa Tobias Stefano.
Tobias, kwenye maonyesho haya ya kimataifa wewe umeleta nini?
Ngariba na huyu kungwi.
Vinyago.
Vinyago.
Kwa nini wewe umevutiwa zaidi na kutengeneza vinyago na sio kuchora?
Mimi toka awali nilifundishwa hivyo vinyago, sikufundishwa kuchora zaidi.
Maonyesho haya umeyaonaje?
Maonyesho ni mazuri, pamoja kwamba hakuna biashara, lakini tunashukuru tumetoka salama. Tumetambulishana na wasanii wa aina mbalimbali, tumetambuana kama kutoka Qatar wapi nafahamu, imekuwa ni vizuri.
Utaitumiaje fursa hiyo hasa kwenye kibiashara zaidi ili pengine kwenda kufanya biashara kule?
Inabidi serikali nao iangalie haswa zaidi, sisi watusaidie kuhusu habari ya gallery. Sisi tunao shida sehemu zetu kupeleka kazi zetu gallery, hatuna mpaka sasa, hatuna gallery. Unafanya kazi unakopa mtu wakati mwingine mpaka unakopa unachoka akili, unakopa inakufa. Kazi yako sehemu ya kupeleka nakopo hakuna.
Mmehimizwa sana kutumia mitandao ya kijamii kwa ajili ya kutangaza kazi zenu. Mnaitumia kwa kiasi gani?
Natumia ni kidogo kidogo kwa kuwa sio mwepesi sana. Naona bwana, lakini mwepesi zaidi ingekuwa haswa kama kungekuwa na gallery ya kwetu sisi wachongaji, wachoraji, tunakupa ukifanya kazi zako unaiweka pale, ingekuwa ni mzuri zaidi kuliko ni hata kutumia simu.
Wanasema kwamba soko limehamia zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini hamchangamkii soko hilo kwenye mitandao ya kijamii kuposti vinyago au picha ili pengine wanunuzi, maana ukiweka picha moja dunia nzima wanaiona.
Sawa, ni vizuri zaidi tunatumia zilo swala.
Hujawahi kupata faida labda mtu umeweka pale na akaamua kuja kununua kwa sababu kaiona kwenye picha?
Sijapata bado faida hiyo. Mimi napata faida kama nikifanya maonyesho labda katika maukumbi ya mabalozi, kama nifanyaga maonyesho ukumbi wa ubalozi wa Denmark, Sweden, naona bwana kidogo hao kuna kidogo kuna kuwaga na wateja. Lakini kama sehemu kama hizi sijapata faida yoyote mpaka sasa.
Unaambiaje wasanii wenzako?
Nasema tufanye kazi tu, msingi hakuna, kazi iendelee tu. Msichoke. Mafanikio yanakuja kidogo kidogo.
It's a very nice country. I'm very excited to visit your beautiful country and to meet with your people, with the artists here. We've been here in Dar es Salaam and we've been to Zanzibar. Both places is wonderful places. I think you have the element for the tourism and culture, and your people, they are really artists. I'm very glad to be here.
Bila shaka mtazamaji wa TBC1 umefurahia vya kutosha kipindi hiki cha Besera kwa wiki hii. Basi ungana nami wakati mwingine kwenye kipindi kingine cha Besera ambapo tunakuletea mambo mbalimbali ya kimichezo lakini ya kiutamaduni. Ni mtayarishaji wako Mali Ocheto, kwa heri kwa sasa.